Na katika somo hili la Roho Mtakatifu tutaenda kuangalia habari ya upako, anointing. Kuna namna tatu za udhihirisho wa Mungu, manifestation of God. Waingereza wanasema kuna three dimensions, kuna namna tatu. Namna ya kwanza ni imani. Imani inafanya Mungu adhihirike. Unaamini neno la Mungu kwa kuwa Mungu amesema, uulizi anataka au hataki, ili mradi neno la Mungu ndivyo lilivyo, na Mungu atafanya kwa sababu umeamini. Yaani kwamba anafanya kwa sababu tu umeamini neno lake, full stop. Huna maswali mengi, amesema ni mapenzi yake, imekwisha. Ulizi ulizi. Namna ya pili ni upako. Maana yake uweza wa Mungu unafanya kazi kupitia sisi, unawagusa watu wengine. Hata ndicho ambacho tunaenda kujifunza. Namna ya tatu ya udhihirisho wa uwezo wa Mungu ni utukufu. Sasa kuna tofauti ya upako na utukufu, anointing and glory. Tutajifunza. Watu wanachanganya upako na uwepo wa Mungu na utukufu. Hiyo tutajifunza taratibu. Karibu kwenye mafundisho. Sasa kwa nini somo hili? Mwanadamu ameumbwa kwa namna ambavyo anahitaji msaada wa nguvu za rohoni. Kuna mambo ambayo ili atoke anahitaji uweza wa rohoni kumsaidia. Na kwa sababu hiyo wako wengine wakipita kwenye matatizo wanaondoka kanisani, wanaenda kwenye madhabahu za adui, kwa waganga wa kienyeji, wakitafuta msaada au suluhisho la mambo yanayowasibu. Hawajui ya kwamba zile madhabahu hazina msaada katika yale wanayoyataka. Mwisho wake wanakuwa katika minyororo, wanakuwa katika masharti mazito, wanakuwa katika vifungo, na mwisho wao unakuwa uharibifu. Lakini kwa nini walienda? Waligundua ya kwamba shida walio nayo inahitaji suluhisho la rohoni. Kwa hiyo wakaamua kwenda kutafuta msaada, kwa sababu hawakupata neema ya kuona msaada katika Yesu Kristo. Wengine wamepata ufahamu kidogo, wamesema kwa waganga hatuendi, tutang'ang'ana kwa Yesu. Wakahangaika toka kanisa mpaka kanisa, toka mtumishi mpaka mtumishi, wanataka msaada. Wakajikuta wamekuwa watumwa wa watu, kwa sababu hawakuwafundisha wanafanyaje fanyaje, kwamba unakuja una shida, ninasema maneno mawili matatu umepona. Ujui imekuwaje kwaje mpaka ukapona. Kwa nini nimeomba nilivyoomba? Sasa ukiondoka kesho ukipata shida utanitafuta hata usiku. Maana hujui, una maarifa. Lakini kweli umeshuhudia kwamba tumeomba kuna kitu kimefanyika. Sasa mwingine atashawishiwa kwamba okay, niendelee hivyo hivyo, wewe endelea kutokujua ili ujue kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Hata wakawa watumwa. Lengo la hii semina ni kukushirikisha hayo maarifa ili na wewe uwe nayo moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Umeelewa? Uwe msaada kwa mtu mwingine. Sisi tunachokifanya namna yetu ya huduma ni kuwasaidia watu. Yaani ninapoombea mtu afunguliwe apone, lengo langu sio tu afunguliwe, Lakini aelewe ili awe sababu ya kuwafungua wengine. Mama mmoja nikamwambia, sasa wewe umepona kansa, nataka nione umeniletea mtu ambaye umemwombea akapona kansa. Hapo kama wewe umepata imani ukapona, haitoshi kufurahi tu umepona kansa. Kwa ndio lengo. Kwa hiyo hii ni semina ya kutoka mahali kwenda mahali. Haleluya. Kwa nini Roho Mtakatifu? Tunaelewa kwamba tunamwabudu Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa watu wanafikiri kwamba Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kwa hiyo anaona kwamba Roho Mtakatifu ni wa chini. Haiendi hivyo. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu ana roho nyingi pamoja na ya kwako. Na tulijifunza Januari kule Mbezi Beach udhihirisho wa roho saba za Mungu takatifu. Maana watu wamejifunza roho za mapepo mpaka wamechoka, hawajajifunza roho za Mungu zinavyotenda kazi. Sasa sisi tutajifunza habari za Roho Mtakatifu mwenyewe, Mungu aliye hai. Matendo ya Mitume 1:8, Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Matendo 1 mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akiisha wajiria Roho Mtakatifu, kisha mtakuwa mashahidi. Maana yake ukiisha kujiliwa na Roho Mtakatifu, oh, ishara moja sio tu kunena kwa lugha, ishara moja ni kupokea nguvu, na ukisha kuwa na nguvu ndipo unakuwa shahidi wa Bwana Yesu, shahidi wa Yesu aliyefufuka. Sikiliza mtu wa Mungu, ukiwa shahidi wa Yesu aliyefufuka, lazima yawepo mambo yaliyokufa katika maisha yako yafufuka. Ukiwa shahidi wa Yesu anayeponya, kuna mambo mawili mpendwa. Hata kama umepata kipaimara, hata kama wewe ni mtumishi, haijalishi una ndoa ya Kikristo, mambo mawili, kama wewe ni shahidi wa Yesu mponyaji, uwe uliishaombewa kwa jina la Yesu ukapona, au ukamwombea mtu kwa jina la Yesu akapona. Hayo mawili hayapo, wewe sio shahidi wa Yesu anayeponya. Nawezekana ni shahidi wa Yesu anayeokoa. Umeokoka, unampenda Yesu, mbinguni utaenda. Lakini ukimwi utakufa nao, kansa itakuondosha. Kwa nini? Sio shahidi wa Yesu anayeponya. Na kwa nini sio shahidi wa Yesu anayeponya? Kwa sababu neno la uponyaji alijakaa vizuri ndani yako, ila neno la wokovu limekaa vizuri ndani yako. Kwa nini ukimshuhudia mtu akisema nampa Yesu maisha, unamuongoza sala ya toba kwa ujasiri, na akisema amini, unaamini ameokoka? Alafu akija mtu ana korona, anasema niombee, unapata shida, unaanza mashairi, unajua. Alafu ukimaliza unamdanganya, unasema usiogope, Mungu atakuponya. Amini tu, Mungu atakuponya. Kwani nasema unamdanganya? Haiko kwenye maandiko. Umeshawahi kuona wapi Yesu amemwambia mtu amini utapona? Soma Injili. Hii ni semina tunajifunza. Kwa kuna mambo mengine nitakutafakarisha. Yaani soma Injili. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo. Wapi Yesu aliwahi kumwambia mtu imani yako itakuponya? Haipo. Imani ni sasa, tumaini ni baadaye. Aliwaambia imani yako imefanyaje? Ime. Biblia isemi kwa kupigwa kwake tutapona. Biblia inasema kwa kupigwa kwake tume. Sasa wewe unatoa wapi kwamba Yesu atakuponya?
Sasa kama Yesu hakusema, we kwa nini unasema mambo ambayo Yesu hajasema? Kama unanielewa punga mkono. Na hii kitu ukielewa, imani ni sasa, na habari ya uponyaji sio mambo ya baadaye. Mengine unataka mchumba utapata baadaye, lakini habari ya uponyaji ni sasa. Mbona kuokoka umwambii mtu utaokoka kwamba okay, kwa sababu tumeomba sala ya toba hapa, usio na wasiwasi utaokoka. Unamwambia umeokoka. Nilipopata hii siri nimeona uponyaji, naona miujiza mpendwa. Kwa hiyo sisemi kitu nachofikiri, nasema kitu ambacho nimekithibitisha. Sasa nisiingie huko, nisiingie huko, nisiingie huko. Asubuhi ya leo au mchana wa leo, kwa dakika chache kama sehemu ya utangulizi, tutajifunza namna ya kuandaa moyo wako au maisha yako ili kupokea nguvu mpya, ili kupokea mafuta mapya. Maana upako uko katika levels. Unaweza ukaongezeka, unaweza ukapungua. Hauwezi ukatumika zaidi ya upako ulioko juu yako. Hauwezi ukafanya mapenzi ya Mungu zaidi ya kiwango cha mafuta ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo unataka kufanya vizuri zaidi, unataka kwenda level nyingine, unataka kwenda dimension nyingine, another realm of the spiritual manifestation of God. Unataka kwenda huko, lazima cha kwanza kitakachofanyika utapakwa mafuta mapya. Kwa maana hiyo ni muhimu sana kujifunza unafanyaje fanyaje ili kwamba mafuta yamiminwe katika maisha yako. Kwanza kabisa, kwa nini Roho Mtakatifu? Tuanzie hapo. Yeremia 23, 23 hadi 24. Yeremia 23, 23 hadi 24. Andika Zaburi ya 139 mstari wa kwanza hata ule wa 8. Zaburi ya 139 mstari wa kwanza na wa 8, na Zaburi ya 33 mstari ule wa 6. Biblia inasema Yeremia 23, 23, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yoyote aweza kujificha mahali pa siri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Zaburi ya 139 mstari wa kwanza na wa 8. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umefahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ajabu, yanishinda mimi. Hayadirikiki, siwezi kuyafahamu. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni wewe uko, ningefanya kuzimu kitanda changu wewe uko. Zaburi ya 33 mstari wa 6, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lote la mbinguni kwa pumzi ya kinywa chake. Anasema hakuna namna unaweza ukakimbia uso wa Mungu. Hakuna namna unaweza ukajificha. Kwa nini? Mungu katika Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Yesu alisema yafaa niende kwa Baba, ni kwa faida yenu, maana alikuwepo katika mwili. Anasema nikienda kwa Baba, maana yake akija katika Roho Mtakatifu atakuwepo kila mahali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Anasema niende wapi nikimbie roho yako? Na hata mbingu zimeumbwa kwa pumzi. Anaposema pumzi, maana yake anazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 7, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mwanadamu alipoumbwa, hata roho yako imetengenezwa kwa Roho Mtakatifu, ni pumzi ya Mungu. Mungu alipuliza pumzi, mwanadamu akawa nafsi hai. Alipokuwa nafsi hai, alikuwa maji, damu na nyama. Msalabani palitoka maji na damu, kwa kupigwa kwake tumepona. Mwanadamu akawa nafsi hai. Na Biblia inasema Mithali 20:27, andika Mithali 20:27, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Kumbe pumzi yako inapeleka taarifa zako zote kwa Mungu aliye hai. Ndio maana hakuna namna unaweza ukajificha. Katika ulimwengu wa roho mambo yako dhahiri zaidi kuliko katika ulimwengu wa mwili. Ukifanikiwa kuisoma roho ya mtu, utajua mambo yanayomhusu huyo mtu, hata mengine ambayo yeye hayajui. Wewe halisi ni roho yako, una nafsi, una mwili. Mungu anazungumza na wewe katika roho. Akili yako katika moyo wako inatafsiri mambo ambayo Mungu amezungumza ili kusababisha mwili uchukue hatua katika agizo la Bwana. Lakini Bwana anasema na wewe katika roho, na lugha ya rohoni ni tofauti na lugha ya mwilini. Huwezi kumsikia Mungu kama usipojua lugha ya rohoni. Uko ufahamu wa rohoni ambao ni tofauti na ufahamu wa mwilini. Vitu viwili tofauti. Ndio maana unaweza ukasoma Biblia ukaelewa ikawepo akilini, lakini bila Roho Mtakatifu asipokufunulia haiwezi ikawa na msaada wa rohoni. Sikiliza mpendwa, tumepewa Roho wa Mungu tuyajue tuliyokirimiwa na Mungu. Roho ya kibinadamu inakufanya ujue mambo ya kibinadamu. Roho wa Mungu anakufanya ujue mambo ya Mungu. Hakuna namna unaweza ukajua mambo ya Mungu bila Roho wa Bwana kukufunulia. Hauwezi ukalijua neno la Bwana bila Roho Mtakatifu kukufunulia. Unaweza ukafahamu Biblia kwa jinsi ya kiakili, isiwe na msaada kwa jinsi ya rohoni. Sasa logos, neno la Mungu ambalo ni muhimu likae akilini. Anasema Wakolosai 3:16 hadi 17, na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwamba neno la Mungu lazima likae vizuri ndani yako. Sasa sisemi kwamba akili haina msaada. Oh, ina umuhimu kwa sababu inatafsiri mambo yanayotoka rohoni. Sasa lile neno likikaa ndani yako mpaka limekutana na Roho Mtakatifu, ndipo litakuwa halisi katika roho yako, na ndipo maisha yako yatabadilika. Sikiliza mpendwa, Baba hakusema neno lolote mpaka Roho wa Mungu aliposhuka juu ya vilindi vya maji. Maana Biblia inasema wazi, ulimwengu ulikuwa vurugu tupu, giza, alafu Roho wa Bwana akatulia katika vilindi vya maji. Alipotulia ndipo Baba akasema iwe nuru, ikawa nuru. Akaanza kuumba kwa neno. Kwa hiyo neno alilolitamka lilipokutana na Roho Mtakatifu ambaye alikuwa katika vilindi vya maji, ndipo uumbaji ulifanyika. Kwa hiyo neno likikutana na Roho, uumbaji unatokea, miujiza inafanyika. Logos becomes rhema. Neno la Mungu bila Roho Mtakatifu ni dini na mapokeo. Na baba wa roho ya dini ni roho wa udanganyifu. Kazi yake ni kuwafanya watu wakatae uweza wa Mungu.
Wakubaliane na mazoea. Kazi ya roho ya dini ni kuwafanya watu wapende mazoea kuliko kumpenda Mungu. Wakija kanisani wafurahishwe na liturujia kuliko kufurahishwa na Mungu. Kwamba Yesu anasema nini hawajali. Haji akitegemea kwamba Mungu anasema nini juu ya maisha yangu leo. Anakuja ana utaratibu kabisa, 1 2 3. Ukichelewa kidogo ni ugomvi. Anakuja na chuki, anaondoka na chuki. Anakuja na hasira, anaondoka na hasira. Anakuja na magonjwa ibadani, anaondoka na magonjwa. Anasema mimi ni Mluteri, nimetoka kanisani leo, mchungaji ameimba liturujia vizuri kweli. Amedanganyika. Alifika kanisani, akufika mbele za Bwana. Alichofanya ni kazi ya akili, akuabudu katika roho. Maana Biblia inasema Mungu anawatafuta watu wamwabuduo halisi. Anasema wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho, sio katika akili. Unamsifu Mungu katika akili, unamwabudu katika roho. Kwa hiyo ibada iko rohoni, haiko kwenye nafsi, iko kwenye roho. Japo kuna namna nafsi inahusika kusababisha roho iabudu. Sasa hilo ni somo lingine, sitaki kwenda huko. Nachotaka tu ujue, ili uabudu katika roho unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna vitu watu wanafikiri wanaabudu, lakini kumbe hawaabudu. Maana kwamba umeabudu kuna mabadiliko. Kuna vitu ukikutana na Mungu haviruhusiwi kuwepo. Huwezi ukamwabudu Mungu ukaondoka una amani. Haiwezekani. Kuna namna roho yako ikiabudu, kuna vitu havitaruhusiwa kuwepo. Kwa hiyo iko namna, kama una ufahamu wa rohoni, utajua huyu mtu ametoka mbele za Mungu au hajatoka mbele za Mungu. Hahitaji kukuambia. Sasa bila Roho Mtakatifu, unajua mwingine hapa anashangaa, mchungaji unasema nini? Yesu ni neno la Mungu. Yesu ni Mungu. Katika yeye vitu vyote vilifanyika, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Anasema katika Wakolosai, vitu vyote hushikamana na yeye. Anazungumza vilikuwepo kwa ajili yake. Alipovaa mwili, alimtegemea Roho Mtakatifu, alitegemea mafuta ya Roho Mtakatifu. Ngoja nikupe hii siri. Hakuponya wagonjwa akiwa Mungu, hakuwafungua waliofungwa akiwa Mungu. Yeye ni Mungu, lakini hakuyatekeleza hayo kama Mungu. Aliyafanya hayo akiwa mwanadamu, Adamu wa pili asiye na dhambi, mwanadamu aliyepakwa mafuta. Aliishi miaka 30, hakufanya kazi yoyote ya kiroho ambayo ilikuwa kubwa zaidi ya mijadala ya hekaluni na wale watu makuhani alipokuwa na miaka 12. Hatusikii habari zake ambazo alifanya miaka 30, ila alikuwa na hekima, aliwatii wazazi wake, ndivyo alivyoishi miaka 30. Alisubiri mpaka Roho Mtakatifu akae juu yake. Alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa naye, lakini alisubiri kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Anazungumza kuwaganga waliopondeka moyo, anazungumza kuwaacha huru walioteswa. Sikiliza mpendwa, oh, Mungu hahitaji kupakwa mafuta ili aponye mtu. Mungu hahitaji kufunga siku 40 ili ajue cha kufanya. Mungu hahitaji kukesha usiku kucha aombe ili afanye kazi.
Kama aliyafanya hiyo, kwa nini? Alimtegemea Roho Mtakatifu, alitegemea mafuta ambayo amepewa ili afanye kazi aokoe mwanadamu. Sikiliza, kama alisubiri mafuta, ni muhimu tujifunze habari za mafuta. Sikiliza, akasema yeye aniaminie, kazi ninazozifanya naye atazifanya. Kwa nini? Kwa sababu na sisi tunapakwa mafuta kama alivyopakwa mafuta. Tumepewa Roho Mtakatifu kama alivyokuwa naye. Amekuwa kielelezo, maana angetenda akiwa Mungu, tusingeweza leo kuombea wagonjwa wakapona, tusingeweza kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, maana mikono yetu ni ya kibinadamu. Yawezaje kuondoa kansa? Yawezaje kuondoa korona? Ni kwa sababu tumepakwa mafuta. Ukijua hii siri mpendwa, maisha yako yatabadilika. Utaanza kuona uwezo wa Mungu ukitenda kazi pamoja nawe. Alivyokuwa Yesu ndivyo unavyopaswa kuwa, maana Yesu yuko ndani yako. Anasema sio sisi tunaoishi, ila Yesu anaishi ndani yetu. Kama ndivyo ilivyo, basi Yesu alivyofanya ndivyo unatakiwa kufanya. Sikiliza mpendwa, Biblia inasemaje? Matendo ya Mitume 10:38. Ukitaka habari za Yesu ni hizi. Matendo ya Mitume 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja nawe. Mungu atakuwa pamoja nawe kama kuna mafuta juu yako. Sikiliza mpendwa, anasema habari za Yesu wa Nazareti, alipakwa mafuta katika roho na nguvu, akazunguka akitenda kazi njema, akiwafungua waliofungwa. Na wewe unahitaji kupakwa mafuta, utende kazi njema, waliofungwa wapate kufunguliwa, watu wapate kumuona Mungu. Anataka kazi alizozitenda na wewe upate kuzitenda. Ikiona muamini Yesu, kuna kazi unazotakiwa kutenda zisizowezekana kwa namna ya kibinadamu. Assignment tuliyopewa haiwezekani kibinadamu, inahitaji neema, inahitaji mafuta. Kwa hiyo tamani kuwa nayo mafuta. Akawa kielelezo, akawa kielelezo. Sasa tuangalie namna mitume walivyopokea Roho Mtakatifu. Namna walivyotembea katika nguvu za Mungu. Safari ilianza hapa Yohana 20:22, tulisoma mpaka 21, angeendelea na mstari wa 22. Yohana 20:22 anasema, naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. 24:45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ukisoma Injili vizuri utaona tukio hili lilitokea wakati Yesu anakaribia kupaa. Alisha kufa akafuka, anakutana na wanafunzi, anasema amani iwe kwenu. Kwa kuna saa akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Alafu baadaye ukiendelea kusoma utaona kwamba akaenda akapaa. Wakati anapaa aliwaagiza wakakae mahali Yerusalemu wasubiri ahadi ya Baba. Matendo 1:8 akawaambia mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu. Sasa aliwapulizia roho yupi na walikuwa wanasubiri roho yupi? Hiyo isikusumbue, hiyo ni mambo ya theolojia. Lakini nataka upate ufahamu ya kwamba alipowapulizia roho walipewa neema ya kuyajua maandiko, walipewa neema ya kuwa na ufahamu wa rohoni, ili roho anaposhuka waweze kujua kitu cha kufanya. Kwa hiyo walifunguliwa kuyajua mapenzi ya Mungu, kama ambavyo sisi katika roho wa Mungu tumepewa kuzijua siri za Mungu. Sikiliza mpendwa, Biblia inasema tumepewa Roho Mtakatifu ili tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Bwana, tukapate kuwa na ujuzi katika kila neno jema Ambalo liko ndani yetu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo walifunguliwa macho, yaani akili zao za ndani, wapate kuelewa na maandiko. Maana hata Yesu alipofufuka hawakulielewa andiko kwamba Yesu anapaswa kufufuka. Waliona kaburi liko wazi na yule kijana akaamini, anasema akaona akaamini. Alafu mstari unaofuata, maana hawakulijua andiko ya kwamba ilimpasa kufufuka. Maana yake nini? Aliamini kwamba kaburi li wazi, haina maana aliamini kwamba Yesu amefufuka. Maana utaona kama kuna contradiction kwamba akaona akaamini, maana hawajafunuliwa andiko. Kwa hiyo Yesu anakufa, anafufuka, hawana ufahamu. Kabla ya kuondoka akaachilia Roho Mtakatifu ili wapate ufahamu. Ndio hatua ya kwanza waliokuwa nayo. Hatua ya pili ni siku ya Pentekoste, safari ya kutembea na uwezo wa Mungu. Hata tunajua habari ya Pentekoste. Matendo 2:33 anasema, basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea hadi ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hichi mnachokiona sasa na kukisikia. Walipokusanyika na kuomba, siku ilipofika ya Pentekoste, Roho wa Bwana akawajilia kwa nguvu. Alikuja kama upepo. Kuna maana Roho wa Mungu anapodhihirika kama upepo, kuna maana Roho wa Mungu anapodhihirika kama njiwa, kuna maana Roho wa Mungu anapodhihirika kama moto, iko maana Roho wa Mungu anapodhihirika kama wingu. Yeye si wingu, lakini anadhihirika kama wingu. Ina kitu inabeba. Sina muda wa kufundisha jambo hili, lakini nataka uone kwamba alikuja kama upepo. Anapokuja kama upepo, anakuja kubadilisha moja kwa moja. Maana yake walibadilishwa ndani moja kwa moja. Kuna kitu walipewa wakafanyika upya. Kulitokea ndimi kama ndimi za moto zilizokuwa juu yao. Watu waliposhangaa zile ndimi, wakashangaa wanasikia lugha zao. Wao wananena kwa lugha, wengine wanasikia lugha zao. Walipoona hilo jambo wakakusanyika wakashangaa. Walipokuwa wanashangaa, Petro anafafanua, anasema, wapendwa, hichi ndicho Bwana alichoahidi. Alipokuwa anafafanua, Biblia haionyeshi ya kwamba bado kulikuwa na ndimi za moto juu yao, na Biblia haisemi kwamba kulikuwa na ndimi. Maana yake ni nini? Kilichokuwa juu yao kiliingia ndani yao. Kama unaelewa mshangilie Mungu. Ili waanze kutenda kazi. Nilikuwa na ibada moja pale Mbezi. Kijana mmoja alishtuka sana, maana aliona watu wana ndimi za moto kwenye vichwa vyao. Kila mtu. Ikamshtua, akaenda chooni. Akienda chooni anakuta hata chooni wana ndimi za moto. Ikabidi afanye mazoezi. Ibada imeisha, anakaa anaangalia getini. Anaona mwingine anatoka na ndimi, mwingine hana. Akawa analipa ushuhuda, nikashangaa sana. Nachotaka hapa uelewe ni kwamba siku ya Pentekoste walibatizwa katika Roho, wakapokea nguvu. Kubatizwa katika Roho ni jambo moja la moja, once for all. Ukishabatizwa katika Roho, kinachofuata ni kujazwa Roho Mtakatifu. Anasema tujazwe kila siku, tusilewe kwa mvinyo bali tujazwe Roho. Maana yake ujazo ni progressive, ni kitu ambacho endelevu, kwamba Roho wa Mungu atawale kila eneo la maisha yako. Si kwamba amekuja nusunusu, si kwamba nguvu zake zina mipaka, ila iko namna unahitaji kuwa na ushirika naye, iko namna unahitaji kumpa nafasi ajae ndani yako. Ni kitu cha siku kwa siku, kila wakati. Sijajua ulipoamka kama umetamani kutii amri ya kujaa Roho. Maana Biblia imeagiza tujazwe Roho wa Mungu, anafahamu Kiyunani kila siku. Je, leo umekuwa na shauku ya kujaa Roho Mtakatifu?
Mungu atusaidie. Siku ya Pentekoste walishuhudia watu wakaokoka, walikuwa vyombo vinavyobeba nguvu za Mungu. Biblia inasema katika Waebrania 6:4 hadi 5, Waebrania 6:4 hadi 5, kwa maana hao walipokwisha kupewa nuru na kuonja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Wakaonja neno zuri la Mungu. Maana yake neno linapata ufunuo ndani yako, linakuwa na uhalisia wa rohoni, alafu unaonja nguvu za zamani zijazo, unaonja nguvu za zamani zijazo. Walipoendelea wakakutana na misukosuko, wakawaambia watu wasinene kwa jina la Yesu, kwamba wakatokea watu makuhani wakawaambia kina Petro, wakawapiga wakawatisha kwamba wasinene kwa jina la Yesu. Walipoomba wapewe ujasiri, basi Biblia inasema pale mahali pakatikiswa, wakajazwa tena Roho Mtakatifu. Lakini kuna jambo lilitokea kwao. Matendo ya Mitume 4:33, Matendo ya Mitume 4:33 anasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, neema nyingi ikawa juu yao wote. Anasema wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi. Unatakiwa utoe ushuhuda kwa nguvu nyingi. Oh, sikiliza, ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu hautolewi kwa maneno, unatolewa kwa uweza. Mungu anapoponya watu, Yesu kwa jina la Yesu, watu wanapookoka, wanapopona, wanapobadilika, ni ishara ya kwamba Yesu yu hai, amefufuka. Kwa hiyo watu watajuaje Yesu amefufuka? Kwa jina la Yesu mapepo yanatoka, kwa jina la Yesu wagonjwa wanapona, kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa. Hiyo ndio ushahidi kwamba Yesu amefufuka. Kwa hiyo kama wewe ni shuhuda, anasema wakatoa ushuhuda kwa nguvu nyingi. Maana yake walitoka kujazwa nguvu za Mungu, wakaenda kiwango cha nguvu nyingi. From power to greater power. Kwa natamani na wewe uwe na kiu ya kuongezeka. Iko namna ya mkini Mungu ameonekana kwako, kuna nguvu fulani imeonekana. Sasa hiyo ni kama umeonjeshwa mpendwa, iko zaidi. Anasema nataka nimjue Yesu na uweza wa kufufuka kwake, nifananishwe na kufa kwake, niwe mshirika wa mateso yake. Paulo alikuwa na maono, lakini anasema nataka nimjue zaidi, tamani kuwa na nguvu zaidi. Oh, sijarizika na kiwango cha upako nilicho nacho, natamani kwenda zaidi, nimuone Mungu zaidi. Tamani mpendwa, kama ilikuwa kwa mitume itakuwa kwako. Na Roho wa Mungu akikujilia utatiwa nuru, utaonja vipawa vya mbinguni, utakuwa mshirika na Roho Mtakatifu, utaujua uzuri wa neno la Mungu, utakuwa mshirika wa nguvu za zamani zijazo. Kuna uzuri wa neno ambao usipokuwa nao huwezi ukajifunza neno la Mungu. Sikia na kusikia, litafakari na kulitafakari mpaka limeingia moyoni. Likishaingia moyoni, ndipo Roho wa Mungu analiabsorb kwenye roho yako. Likishakutana na roho yako linakuwa halisi, linakuwa ni sehemu ya maisha yako. Hakuna kitu kinaweza kikakutenga na hilo neno, na maisha yako ya nje yatakuwa kama hilo neno ambalo limeingia ndani yako, maana linafanya kazi kutoka kwenye roho yako, ila mpaka limekaa moyoni ndipo roho yako inaweza ikaliabsorb kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa unafanyaje? Tuingie kwenye maombi. Unafanyaje ili uweze kutembea na hizi nguvu za Mungu? Jambo la kwanza, yako mambo saba nitasema kwa haraka, tuingie kwenye maombi. Jambo la kwanza ni toba. Matendo ya Mitume 2:38. Na Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Anasema tubuni, Matendo ya Mitume 2:38. Bali pengine anasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Watu leo wanatubu wasamehewe dhambi. Sawa, ni muhimu sana, maana usiposamehewa dhambi hutamuona Mungu, lakini sio lengo.
La toba, usamehewe dhambi ili nini? Lengo la kutubu, kuungama, ni kurejesha ufalme wa Mungu katika eneo ambalo ufalme wa Mungu haukudhihirika kutokana na dhambi. Maana dhambi inaondoa udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapoomba rehema, unapoomba toba, unapoungama dhambi, shauku yako ni kwamba kile kilichopotea, mauti ikawepo, uzima urejeshwe. Unatamani kurejesha mahusiano yako na Mungu, ndicho unachokitafuta ili hatima yako, destiny yako iwe mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo usiungame ili kusamehewa dhambi peke yake. Kusamehewa dhambi ni hatua ya kwanza, ziko nyingine baada ya hapo. Sio kama unanielewa. Ngoja nirudie tena. Unapoungama dhambi, unapofanya maombi ya toba, usitubu ili usamehewe peke yake. Kusamehewa ni muhimu, ni hatua ya kwanza, ni kujiandikisha katika ufalme wa Mungu. Ukijiandikisha shuleni haitoshi, ni mwanzo wa darasa. Oh, nafanya kazi ya kujiandikisha tu, uta graduate. Hey, unajiandikisha uendi, wana cancel. Mwaka mwingine tena unaenda unajiandikisha. Kozi hiyo unajiandikisha uendi chuoni. Mwaka unaofuata ime expire unajiandikisha tena. Qualification si unazo, we ni mwanadamu, Yesu alikufa kwa ajili yako. Wewe kila siku unaenda kwa Mungu unatubu unabakia hivyo hivyo. Sasa kuna cha zaidi ndicho natamani tujifunze wiki hili. Kuna kitu kinafunguliwa unatakiwa kunufaika nacho. Kama unanielewa punga mkono. Jambo lingine ni maombi. Luka 11:11 hadi 13. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Tulikuwa tunatafakari na mchungaji, wangapi wanaomba Roho Mtakatifu? Ataomba apone, ataomba apate hela, ataomba apate mchumba, ataomba. Lakini wangapi wanaomba Roho Mtakatifu? Anasema hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Kwa hiyo kumbe kuomba ni sehemu au ni namna ambayo inatufanya tupokee uweza, tujae Roho Mtakatifu, tumpate Roho Mtakatifu. Anasema tena, kama wewe mtoto akikuomba samaki utampa nyoka. Kwa ukiomba Roho Mtakatifu utapata kingine, utapata Roho Mtakatifu. Hii inaenda hata karama zingine. Kuna karama watu wanafikiri Mungu hataki kuwapa. Roho wa Mungu anatoa apendavyo, lakini iko namna anavyopenda kutoa. Ukijua hiyo siri utajua namna ya kwenda naye. Lazima uwe na active faith. Yaani lazima ndani yako uombe, utamani kama kitu cha thamani. Uone upako ni muhimu kuliko kitu chochote. Sikiliza mpendwa, kwa nini ni muhimu uje kwenye hii semina? Tendo lolote lisilofanyika kwa upako wa Mungu halina thawabu. Sauli alifukuzwa ufalme kwa kutoa sadaka. Acha nirudie. Sauli alifukuzwa kazi kwa kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni dhambi? Sio dhambi. Sasa kwa nini anafukuzwa kazi kwa kutoa sadaka? Hiyo homework nenda katafute. Sema utakuwa tena mfalme. Amefukuzwa. Amefanyaje? Alienda madhabahuni kutoa sadaka. Maana nakwambia tendo lolote lisipofanyika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu bila mafuta halina thawabu, hata kama ni jema. Narudia tena, hata kama ni jema halina ujira mbele za Mungu.
Uwe na kiu. Yohana 7:37. Hata ile siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Anatueleza mambo kadhaa. Lazima uwe na kiu, lazima utamani kama kitu cha thamani sana. Mpaka upako umekuwa na thamani kuliko huduma yako, mpaka upako umekuwa na thamani kuliko maisha yako, ndipo ambapo utaona upako ukitenda kazi katika maisha yako. Na wengi wametaabika kwa sababu wanatafuta msaada. Kwa hiyo wakiona mtu ana upako, ana udhihirisho, wataenda ili wasaidike. Sasa kama huyo mtu hajakaa vizuri watapata shida. Sasa tunataka tujifunze hata wewe ufanyeje ili kwamba hivyo vitu vifanye kazi ndani yako. Mimi nilifanya maamuzi kwamba okay, siwezi kuwa mchungaji asiye na nguvu za Mungu. Kwamba yani nakuwa tu mchungaji naongoza liturujia, naongoza sijui nini, hakuna watu wanafunguliwa, hakuna watu wanapona, hakuna hiyo kitu. Mimi nikakataa. Lazima uchungaji wa namna hiyo sipo. Sipo. Siwezi kuwa mchungaji wa kawaida tu, kawaida wa dini dini. Lazima Yesu adhihirike. Maana anasema yeye ni mchungaji mkuu, yeye ni mchungaji mwema. Sasa kama Yesu ni mchungaji, akafanya nini? Akatenda mema yapi? Akawaponya watu. Sasa mimi nakuaje mchungaji watu hawaponi? Kwa hiyo nikapata kiu, nikapata hasira, nikaanza kujifunza elimu ya utukufu wa Mungu. Sasa moja ya elimu ya utukufu wa Mungu ni anointing. Nimekwambia kuna namna tatu za udhihirisho wa Mungu: imani, upako na utukufu. Na kila moja ina namna yake. Tutajifunza kwa sehemu kama sehemu ya somo ili kwamba tujue namna ya kujipanga ili tuoperate katika level ya utukufu. Kuoperate kwenye level ya utukufu ni tofauti na kuoperate kwenye level ya upako, ni tofauti na kuoperate kwenye level ya imani. Sasa tukiyajua haya alafu tukayafanyia kazi, mimi nakwambia hapa hapatoshi. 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 Ukisha kuwa na kiu itakusukuma kwenda kwa Yesu. Anachokifanya Roho Mtakatifu, anakutengenezea ufahamu ili aamshe kiu ndani yako. Alafu ukishakuwa na kiu ikusaidie kuchukua kitendo cha imani kwenda kwa Yesu. Ili nini? Akupake mafuta. Ili nini? Akutie nguvu. Ili nini? Akupe neema. Kuweni katika neema. Kuweni katika kumjua Mungu na neema. Alafu ukifika, yeye ana maji ya uzima, lazima unywe maji, lazima usikilize anachokisema ili kwamba kiingie ndani yako. Lazima ujitoe kwa Mungu, usarende, jisalimishe kwa Roho Mtakatifu. Anasema msiendelee kutoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa. Warumi 6:13. Hutamtumikia Mungu kama unavyotaka, utatumika kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo ukimwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe, uwe na utayari wa kuachana na mapenzi yako wewe. Ukimwambia Mungu mapenzi ya Mungu yatimizwe, kwanza jipeleleze kama una utayari wa kuacha mapenzi yako. Maana mapenzi ya Mungu yakitimizwa, ya kwako yataenda wapi? Wewe kujiuliza. Anasema tu sala ya Bwana, anasema mapenzi yako yatimizwe. Yakitimizwa, kama unamaanisha, ya kwako yanaenda wapi? Kwa hiyo ukitaka mapenzi ya Mungu yatimizwe, lazima kwanza upeleleze mapenzi yako, ujue ni yapi, alafu uamue kusarenda, uamue kuyaacha kwa gharama ya kupokea mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata kumtumikia Mungu hautamtumikia unavyotaka. Unakuja saa unayotaka kanisani, unaondoka saa unayotaka. Sasa si mapenzi yako ndio yanatimizwa. Lakini kama ni ya Mungu, utatamani kuondoka Mungu anaposema ondoka. Pata picha. Mungu akikwambia ise usiondoke hapa kanisani, ibada inaisha, kaa hapa mpaka saa 12. Utaanza kuuliza, hili ni pepo au ni Mungu? Ajui kwamba nina hiki, ajui.
Ratiba zako zinaanza kupiga kelele kichwani. Kumbe anataka ukae azungumze na wewe akufunulie kwamba ukiondoka leo utakutana na ajali, utakufa. Kwa hiyo kaa hapa mpaka ile kitu ipite. Uwe tayari kuwa chochote kwa ajili ya Yesu. Utoe na mwili wako kuwa sadaka mbele za Mungu, ili uwe chombo kinachobeba nguvu za Mungu. Kanisa halipaswi kuwa nyonge, ni kanisa lenye nguvu. Na hii sio kwa baadhi ya watu, ni kwa kila aaminie. Nimeona kwenye historia ya kanisa wako watu ambao hawakusoma shule yoyote, kina D.D. Moody walikuwa wainjilisti waliotikisa dunia. Hata Kiingereza walikuwa wajui. Namna walivyohubiri, walihubiri watu kama, kwa kuwa hajasoma, alihubiri kwa namna ya mtu ambaye hajasoma. Kwa hiyo injili yake ilikuwa ni ya mitaani, ya watu wa kila aina wanakuja, akipiga Kiingereza ni broken. Kwa hiyo wasomi wakaona huyu hana maana. Lakini kilichotikisa dunia, waliokuwa wanaenda kusikiliza walikuwa wanapona, waliokuwa wanaenda kusikiliza walikuwa wanafunguliwa. Walipoona matendo ya Mungu, akatikisa dunia. Fuatilia, nenda kagugu D.D. Moody. Kilichomsukuma ni kimoja tu, kutatokea nini kama mtu mmoja akijitoa kabisa kwa Mungu? Akasema, what will happen if someone is totally committed to God? The world has never seen what will happen when someone is totally committed to God. Ndicho kilichomsumbua hicho tu. Hakusoma, hakuwa na elimu, hakuwa na hela, hakuwa na kazi, hakuwa mtu wa maana katika kizazi chake, lakini hicho kilibadilisha maisha yake, dunia nzima ikabadilika. Mwingine akasumbuliwa tu na mamlaka ya Yesu yaliyoko ndani ya Yesu, kina David Dowie. Yaani huku kanisani si tunaweka speaker, yeye alikuwa anaweka viti vya walemavu, mafimbo, ndio mapambo ya kanisa. Watu wanakuja wanapona, watu wanakuja wanapona, mpaka baadaye akatengeneza mji unaita Zion kule Marekani. Soma nani, nenda kagugu, sikwambii mambo ya kufikirika. Kilichomsukuma mamlaka ndani ya Yesu. Yeye hakuhubiri habari ya kutubu, habari ya imani, habari yeye alihubiri mamlaka tu, lakini watu walipona kulia na kushoto. Kwa kitu kimoja tu, neno moja linaweza kubadilisha maisha yako. Ukiamua kujitoa, kutatokea nini hapa Sinza? Kama wewe ukiamua kujitoa kabisa kwa Mungu, pata picha, huu usharika utakuwaje kama ukiamua kujitoa kwenye maombi kweli kweli? Itakuwaje? Umewahi kufikiri itakuwaje? Itakuwaje ukijitoa kabisa kwa Mungu? Dunia inataka kuona wangapi wako tayari, ambao wanaweza kuja hapa saa 10 wakamlilia Mungu. Anasema leo asiwepo mgonjwa atakayeondoka na magonjwa, asiwepo asiyeokoka ambaye ataondoka hajaokoka. Mungu tusaidie, tunataka kukuona katika ibada. Wako saa 10, saa 11, saa 12, alafu baadaye ndio mchungaji anaingia, Mungu yuko. Pata picha hilo kanisa litakuwaje? Pata picha. Mama mmoja alitikisa dunia. Alikuwa mama wa nyumbani tu. Kilichobadilisha, alitenga saa moja kila siku kwa maombi. Kwa commitment yake ilikuwa kila lisali moja lazima aombe siku nzima, kila lisali moja kila siku. Amefanya hivyo miaka 7, Mungu akaanza kumtumia, akawa mhubiri wa kimataifa. Mama wa nyumbani. Na ukitaka kitabu naweza nikakutafutia usome habari zake. Maana tunapata hivi vitu kwenye vitabu. Sasa wewe hutaki kusoma vitabu.
Nataka mpaka watu wakushuhudie. Kuna kitabu fulani bwana ameandika mchungaji Mnanga. Natamani uwe na kiu unapokuja kwenye maombi, unapokuja kwenye semina, ukae mkao wa kupokea, ujue nini unachokitaka. Usije tu kwa sababu mchungaji ametangaza. Uwe na malengo. Tunafundisha kwa malengo, hatukurupuki. Kuna kitu tunatafuta. Mchungaji ana maono, hafanyi tu mambo kwa sababu anafanya. Sasa tunaenda kuomba. Tunaongozwa na Waefeso 1:17-19. Ndio ombi letu la kwanza kwa wiki hili. Andika Waefeso 1:17 hadi 19. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Kiwango ni utendaji wa nguvu za uweza wake. Paulo anaomba kwa ajili ya watu wa Waefeso kwamba wajawe roho ya hekima na ya ufunuo, ili nini? Wapate kujua tumaini la wito wa Mungu. Anasema wajue ubora wa uweza wa Mungu. Sio tu kujua uweza, lakini tunataka kujua ubora wa uweza wa Mungu, wapate kujua utajiri wa utukufu wa Mungu. Anasema wapate kujua kwa kadiri ya uweza wa Mungu upi aliyomfufua Yesu katika Kristo. Aliomba akiamini ya kwamba Mungu atajibu maombi yake, na kwa kuwa ni maombi yaliyoandikwa, ni maombi yanayojibiwa. Unaweza ukakopi wataalamu. Kama mimi ni mwanafunzi, unaposoma, ngoja nikwambie, kwenye shule watafiti wana kitu wanaita tools, nyenzo wanazotumia kufanya utafiti. Ukitaka kuondoa matatizo, tumia nyenzo ambazo zimewahi kutumika, zimeisha thibitika. Hutakuwa na maswali mengi. Lakini ukitengeneza za kwako, lazima uwe tayari kujibu maswali mpaka wataalamu wakubaliane nazo kwamba zinaweza kuleta majibu ya kisayansi. Na ndivyo wanavyofanya watu wa dunia. Sasa sikiliza, haya ni maombi yaliyoandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo unaweza ukakopi. Hata wengine wanataka kuwa original, hawataki kukopi. Hata Yesu alianza kukopi mahubiri ya Isaya, maana Isaya alizungumza habari zake. Roho wa Bwana yu juu yake. Kwa hiyo tunaweza kuyaomba haya maombi. Ni maombi yenye majibu. Na nilipoanza kuomba haya maombi, macho yangu niliona yanatiwa nuru. Kuna vitu vya dini vikawa vinadondoka. Naanza kuona vitu tofauti, naanza kuona nguvu za Mungu, naanza kuona. Natamani na wewe uombe, macho yako ya ndani yatiwe nuru. Uko tayari? Uko tayari kuomba? Naomba usimame, na kama ni mgonjwa utasogea hapa mbele tuombe. Hatuombi upone baadaye. Yaani kama wewe ni mgonjwa, tukisema amini na maumivu yameisha, ugonjwa umeondoka. Kama Yesu anaweza kuponya baadaye, kwa nini asikuponye sasa? Yaani kweli akuache uendelee kuumia mpaka baadaye, wakati anakupenda, hapendi kumhuzunisha mwanadamu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Si sawa. Kama una shida au kuna vifungo, utasogea hapa mbele. Karibu praise team. Karibu praise team.
Nafsi yangu ya kutamani na roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Ya kutamani,
na roho yangu,
Roho yangu yaona kiu
kama ayala
atafutavyo maji ya mto.
Baba yangu,
Baba, nafsi yangu yakutamani.
Oh, nafsi yangu,
Nafsi yangu yakutamani.
Unaweza kuinua mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana,
Roho yangu yaona kiu
kama ayala
atafutavyo maji ya mto.
Baba yangu, Baba yangu, Onyesha kiu yako kwa Bwana, mwambie tena Bwana, nafsi yangu,
Yakutamani. Nafsi yangu yakutamani,
na roho yangu,
roho yangu yaona kiu
kama ayala
kama
atafutavyo
atafutavyo maji ya mto.
Baba yangu, Baba yangu, kiu yangu naomba nijaze,
Nijaze Roho Mtakatifu,
niweke
niweke karibu nawe,
karibu nawe, nirejeshe
nirejeshe
furaha
furaha ya wokovu.
Baba yangu, Yesu wangu, Mungu naomba nijaze,
Nijaze Roho Mtakatifu,
niweke
niweke
Funika macho yako.
karibu
Funika macho yako.
nirejeshe
Nirejeshe
furaha ya wokovu.
furaha ya wokovu.
Baba yangu, Baba yangu,
Nafsi yangu ya
kwa mara ya mwisho mwambie tena Bwana, nijaze,
Nijaze Roho Mtakatifu,
uniweke karibu nawe,
niweke
karibu nawe,
karibu nawe,
nirejeshe
nirejeshe furaha ya wokovu.
furaha Baba yangu, nafsi yangu yakutamani.
yakutamani. Yatosha mtu wa Mungu, yatosha hayo mateso, yatosha hizo picha za mambo mabaya ambayo umetendewa. Achilia kwenye moyo wako ili na wewe uachiliwe. Usipowasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni atakusamehe, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Acha Roho Mtakatifu akuguse. Naomba tuombe pamoja, alafu utaendelea kuomba. Nguvu za Mungu zitapita. Kama ni mgonjwa utakuwa mzima, kama umefungwa utafunguliwa. Tuombe pamoja mpendwa. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa kunifunulia kwamba iko nguvu ambayo umeikusudia katika maisha yangu.
Asante kwa neno lako. Asante kwa kunifunulia kwamba iko nguvu ambayo umeikusudia katika maisha yangu.
Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya chochote katika fikra yangu, katika matendo yangu, kinachokuzuia kujidhihirisha kwenye maisha yangu.
Ninaomba rehema. Ninaomba toba kwa ajili ya chochote katika katika matendo yangu, kinachonizuia kujidhihirisha kwenye maisha yangu.
Roho Mtakatifu, unijirie kwa nguvu, umdhihirishe Yesu katika maisha yangu.
Roho Mtakatifu, umdhihirishe Yesu Katika maisha Damu ya Yesu ikanene mema,
Damu ya Yesu ikanene mema, ikapite kwenye chanzo, chanzo cha vifungo, chanzo cha huzuni, chanzo cha mateso, ikapate kunena mema, ikapate kunena mema.
ikapite kwenye chanzo cha vifungo, chanzo cha huzuni, chanzo cha mateso, ikapate kunena mema, Ikapate kunena hayo maneno katika ulimwengu wa roho, hizo taarifa
Hayo maneno katika ulimwengu wa roho, hizo taarifa zilizosimama kinyume nami ziwe taarifa za kuzaliwa ambazo zinanitesa, ninazifuta kwa damu ya Yesu.
zilizosimama kinyume nami, hizo taarifa za kuzaliwa ambazo zinanitesa, nazifuta kwa damu ya Yesu.
Hayo maneno hayatasimama wala hayatakuwa, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami.
Hayo maneno hayatasimama wala hayatakuwa, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa kumdhihirisha Yesu katika maisha yangu.
Asante Roho, asante Roho katika maisha yangu.
Nyosha mikono yako. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka fadhili. Ninatubu kwa ajili ya kila moja, ukakumbuke Bwana maneno mabaya aliyonena tumeyafuta kwa damu ya Yesu. Uhalali wa adui umeondoka pale msalabani, ulifuta kila hatia, ulifuta kila mashtaka. Sikia maombi ya kila moja, sikia uhitaji wa kila moja, ukamguse sai Bwana, ukamguse kwa neema yako, ukamguse kwa upendo wako. Damu ya Yesu ipite na kunena mema. Napeleka damu ya Yesu kwenye chanzo cha magonjwa, napeleka damu ya Yesu kwenye chanzo cha vifungo, napeleka damu ya Yesu kwenye chanzo cha uchunga. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Omba mtu wa Mungu, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inanena mema. Haya mapepo wachafu, roho za udhaifu, napiga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu, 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 achia mwili wako, achia nafsi yako, achia miguu yako, achia mwili wako
Achia watu wa Mungu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila namna ya uchawi, kila namna ya uganga, kila namna ya vifunga, napiga na reba kupitia jina, napiga na reba malango yako ya majira, malango yako yanafunguliwa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 achia nafsi yako, achia maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu, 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 nguvu mpya kwa jina la Yesu, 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 kuwezeshwa kwa jina la Yesu, kuwekwa huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uweza kwa jina la Yesu, kiwango kwa jina la Yesu, kibali kwa jina la Yesu, kibali, kuwezeshwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, uaminifu wako Mungu ukathibitike kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hayo malango, hayo malango, napiga hizo roho za kukurudisha nyuma, roho za udumavu, roho za mkwamo, setback spirit out. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Ufalme wa Mungu udhihirike sasa kwa kila moja. Uwezo wa Mungu upita, uwezo wa Mungu upita, uwezo wa Mungu upita, uwezo wa Mungu upita. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Kuna watu wanapokea. Pokea mama, pokea mama, pokea nguvu mpya. Fire of the Holy Ghost, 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 fire. Pokea uzima, pokea ukombozi, pokea uzima, pokea ukombozi. Kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinapita. Kuna watu wanafunguliwa, wanawekwa huru, wanafunguliwa, wanawekwa huru. Acha hayo mafuta, mafuta ya ufahamu, mafuta ya ufahamu yamiminwe juu yako, mafuta ya ufahamu. Pokea nguvu mpya mama. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Pokea nguvu mpya, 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 pokea nguvu mpya. Kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana. Napiga hizo nguvu za giza, napiga na raba. Ufunguliwe, uwe huru, ufunguliwe, uwe huru, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inakusaidia, damu ya Yesu inakuweka huru.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze.
Tunakuja mbele za uso wako Bwana, mahali alipozuiliwa, mahali alipokwama muda, nafasi yote iliyozuiliwa, nguvu zako zikapite, uweza wako ukapite kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa roho, kuna vifungo vinaachia, mizimu inaachilia upande wa baba, upande wa mama.
Neema yako ikathibitike, nguvu zako zikathibitike kumsaidia mahali alipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, neema yako ikathibitike, uweza wako, mamlaka yako, viwango vyako Bwana, kwa jina la Yesu, hata zidi sana, ukazidi Bwana, ukampatie zaidi Roho Mtakatifu, uweza wako, mamlaka yako, kusudi lako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwenye hatua hiyo, kwenye kiwango hicho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Walisema utaolewa, hayo maneno tumeyafuta, hayo maneno tumeyafuta, hayo maneno tumeyafuta. Pokea uzima, pokea ukombozi, pokea uzima, pokea ukombozi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea ukombozi. Malango yako yapate kuwa wazi, malango yako yapate kuwa wazi, fahamu zako za ndani zipate kufunguliwa, fahamu zako za ndani zipate kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze. Kuna vitu vinaendelea, kuna nguvu zinapita, kuna uweza unapita.
Ramakasaka, rikokosaka, rikosaka.
Endelea kuomba.
Fungua kinywa chako, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kiwango, endelea kuomba, endelea kuomba viwango, endelea kuomba kuwezeshwa.
Ripa pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Mweleze Mungu, fungua kinywa chako, sema kwa Bwana, sema kwa Bwana, sema kwa Bwana, sema kwa Bwana unayemwamini, sema kwa Bwana, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Mungu, mwambie Mungu, liko jambo ambalo umeijia kwenye madhabahu, liko jambo liloijia, mwambie Bwana, fungua kinywa chako, sema kwa imani, sema ukiamini upako wake, uweza wake uko mahali hapa, sema kwa imani, sema kwa jina la Yesu,
I release the I release the Holy Anointing. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Mizimu iliyopita kwa njia ya ndoto, achia huyu dada, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia hatua zake, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Napiga raraba, napiga kila pando la adui linavunjika. Tunaenda kuomba nguvu za Mungu katika maombi, nguvu za Mungu katika maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Chochote kinachozuia maombi, chochote kinachozuia maombi, roho ya uzito inaondoka. Pokea vazi la sifa baada ya roho ya uzito, pokea vazi la sifa baada ya roho ya uzito. Tunapiga roho ya uzito, ratiba za maombi zipate kurejea, ratiba binafsi zipate kurejea.
Mama matabaka mama
Napiga huo uzito, napiga huo uzito.
rikokosaka ramama karamakasaka kokoromokosaka ramamamasa rikokosaka rama rikokosaka koromokosaka ramakasaka rikokosaka ramama rikokosaka karamakasaka rikokosaka ramakasaka ikikikokosaka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, acha roho ya maombi, acha roho ya maombi, acha roho ya neema na maombi ikujirie, roho ya neema na maombi ikujirie, utiwe nguvu katika maombi, utiwe nguvu. Hautatiwa nguvu ukiwa umenyamaza. Omba, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, mwambie nguvu zaidi, nahitaji kukaa uweponi kwako Bwana.
Ratiba ya maombi, ratiba ya maombi, anayezuia, tunanyunyiza damu ya Yesu kupangua hayo malengo ya adui. Chochote kinachozuia kuomba, chochote kinachozuia kuomba, roho zozote zilizokamata nafsi, zilizokamata moyo, roho zozote zilizokamata akili, namna yoyote ya zuio, damu ya Yesu Kristo ipite, ipangue hilo zuio, ipangue hilo agano, hizo roho za kuzimu. Achia maisha yake ya maombi, achia maisha yake ya maombi, achia maisha ya neno, achia shetani, achia nafsi hii, achia moyo huu, achia, achia ratiba, achia mipango, achia mikakati ya kuomba, achia roho za makwazo, roho za hasira, roho za mapambano, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia, achia shughuli, ratiba. Tunapangua kila ratiba. Roho Mtakatifu apite, Roho Mtakatifu akuwezeshe, Roho Mtakatifu akuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru maana unaniwazia mema, maana unaniwazia mema na unanipangia mema na umeniratibishia mema, mafanikio ya kiroho, mafanikio ya tumaini kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu ya ushirika na wewe. Roho Mtakatifu, najiachilia kwako. Chochote kinachonizuia ratiba ya neno, ratiba ya maombi, kiachie mwili wangu, kiachie nafsi yangu, kiachie roho yangu, kiachie akili zangu kwa jina la Yesu. Najiachilia kwako sasa. Bwana Yesu, unifinyange, unikarabati, urekebishe, uondoe, ung'oe visivyokuwa vya kwako kwa jina la Yesu. Ee Bwana, najikabidhi kwako sasa. Funika macho yako. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru kwa ajili ya mtoto wako Bwana ambaye amechukua hatua kutamani wewe, na hiyo ndio kiu ulioweka e Bwana, ili tuvuke na kuvuka na kuvuka. Ukatazame kiu yake e Bwana iliyomleta kwenye madhabahu, iliyomfanya kusimama kuendelea kutamani mahali popote katika mazingira yote aliyonayo, vizuizi vyovyote vya asili na mahali alipo, damu yako Yesu Kristo inanena mema ishughulike na hivyo vizuizi. Uaminifu wako ukamthibitike kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Mwamini Mungu kufanya hivyo.
Nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Makofi mengi kwa Bwana, makofi mengi kwa Bwana kwa ajili ya mtumishi wake. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Si mmeona tunaelekea pazuri, si ndio watu wa Mungu? Hii ni semina ya namna yake kabisa kabisa. Na Mungu walimu aliotupa ametupa kwa sababu kabisa. Ametupa kwa sababu ametupendelea. Wewe muombee tu mchungaji hizi siku zote, Mungu amtunze na aendelee kumpatia kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako na kwa ajili yetu. Kumbuka mwaka huu moja ya ajenda tulionayo, mwenyekiti wangu atakubaliana na mimi kabisa, ni kufanya uinjilisti. Na kuna vitu vya msingi kabisa, ukijengeka wewe utaleta watu kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Na kiu yetu tulisema tunatamani kanisa ambalo linaweza likasimama lenyewe. Yes, hata mchungaji sio hayupo, maisha yanaenda. Hayo aliyosema mchungaji hapa. Yaani watu wanaendelea na Bwana. Amen. Na mafundisho kama haya ya Roho Mtakatifu ni mafundisho ya msingi sana. Sana. Mimi mchungaji kuna vitu nimenasa vingi sana, lakini nataka kusema vitu kama vitano hivi sita. Neno hili ni ufunuo wa tofauti, nimeufurahia. Tumefundishwa hapa ungamo peke yake ni kama kujiandikisha bila kwenda darasani. Wangapi tunaungama kila Jumapili? Kwa lazima uende darasani, hatua nyingine, kubadilika, kutamani kubadilika. Amen, uone mabadiliko. La pili, neno lolote lisipofanyika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ni dhambi, hata kama ni jema. Vingine Roho Mtakatifu kukubali kwamba ni Roho Mtakatifu, vingine usipopata neema ya kukaa na Roho Mtakatifu utavipinga. Hapo tunapaswa kuwa watii, na ndio maana shule hii inatusaidia. Jambo lingine nimekamata hapa toka ibada ya asubuhi, Yesu hata kunyang'anya matatizo yako wala kukupora magonjwa yako. Hili jambo hili limenigusa sana. Yesu hana mpango wa kukupora wala kukunyang'anya matatizo yako. Hana. Utabaki nayo hivyo hivyo. Ila anataka umwambie, uyapeleke. Amen. Kwa hiyo wiki hii ni wiki ya kupeleka. Mwezi huu wote, na tutapata shule ambazo itatusaidia maisha yetu yote. Lakini nikajifunza hapa neno hili, tunajifunza sala ya Bwana kwenye Morning Glory, baba mchungaji. Hasa tulikuwa tunaingia kipengele cha mapenzi yako yatimizwe. Sasa umeanza kutugusia hapa. Tunakuja Morning Glory. Ametuambia ukimwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe, uko tayari kuacha mapenzi yako, na ina gharama. Kuna mtu ratiba yake ta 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 ta, ndio iko hivi. Kuacha sasa, Bwana tusaidie. Ama sivyo tutafanya ile sala kama kasuku. Wangapi tunatamani mapenzi ya Mungu yatimizwe? Hapo sasa gharama, usisahau hilo neno gharama yake. Kukaa kanisani mpaka saa 10. Ibidi isemewe kwenye ujumbe wa mkutano mkuu. Hilo gumu, lakini kwa Bwana ni rahisi. Tukimjua yeye inawezekana kabisa kabisa. Bwana atusaidie na Roho Mtakatifu atembee katikati yetu, yote yanawezekana. Yesu hakuponya kwa kuwa yeye ni Mungu. Nimependa hilo. Ila kwa kuwa alikuwa na mafuta. Kutafuta mafuta. Hilo neno kubwa kweli. Yesu hakuponya kwa kuwa yeye ni Mungu. Aliponya kwa sababu yeye ana mafuta. Alikuwa mwanadamu kabisa. Kwa hiyo operation ya Yesu sehemu kubwa pia ilikuwa kama mwanadamu. Adamu wa pili. Hilo jambo kubwa. Alikuwa na ile kama yule Adamu wa kwanza. Kwa hiyo kilichomsaidia ni mafuta. Na ndio maana anaanza huduma pale anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Na sisi yule yule Yesu na sisi tumetiwa mafuta yake. Amen. Tunaweza tukafanya vitu vingi sana sana. Lakini mimi nimenasa kingine hapa. Yesu alianza hata yeye kukopi. Yaani hii ndio nilikuwa nacheka kila saa hapa. Nilikuwa nafurahi mpaka nafurahi. Yaani Yesu alianza kuhubiri injili ya Isaya na watu wengine. Alisema maneno ya manabii wengine, ndio aliomba maombi hayo.
Na hata mitume waliishi maisha ya Agano la Kale. Unakuta mtu asomi neno, yaani unakopea wapi? Unakopia wapi? Nyimbo tulikuwa kwa kwao tunaimba, tunasema hata nyimbo zitokee kwenye neno. Unakuta nyimbo zimeunganishwa unganishwa tu, Diamond si Diamond, yani imechanganywa changanywa tu. Kwenye neno, tukopie kwenye neno. Bwana asifiwe sana. Na kama hutaki kukopi kwenye neno, tumeambiwa hapa maneno mazito, unaweza kuleta ya kwako tukayaamini. Hakuna ushuhuda au mambo yaliyohakikishwa zaidi ya kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana. Na sisi ni wanafunzi wa neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mambo mengi haya nimenasa tu kidogo, nikasema nikushirikishe, lakini yako mengi ambayo mimi nimeandika hapa, lakini nimesema ninase hilo. Jambo kubwa ambalo tumetamani nyakati hizi tutembee nazo ni kukaa na Roho Mtakatifu kwenye ulimwengu huu ambao tunasikia mambo mengi sana, na ule mwisho umezidi kukaribia kuliko tulivyoanza kuamini. Roho Mtakatifu atatusaidia. Utatafuta mafuta, utatafuta chumvi, utatafuta nini, lakini mafuta ya Roho Mtakatifu. Na ndio eneo ambalo Mungu amempa neema mchungaji wetu. Mchungaji, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Tutasikia kubarikiwa sana. Wewe ni shahidi, nimekutafuta sana. Kwa kila nikimwambia mchungaji njoo, ananiambia ratiba, ratiba. Lakini leo zile ratiba Bwana amefanya. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa nikimtafuta mara kwa mara, leo Bwana amefanya. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu sana hata tulivyopatana na akawa tayari kumtumikia Bwana. Na mimi nimesema asubuhi tu kwa uwazi kabisa, kwa uwazi bila kumsifia lakini kwa Bwana kwamba ni mmoja wa wachungaji ambao wanakaa kwenye neno kufundisha kwenye neno kabisa kabisa. Ni mmoja wa watumishi wanaokaa kwenye neno. Neno ndio linazaa mafundisho. Haya, we changanya habari. Kaa kwa Yesu. Kaa kwa Yesu. Duniani kuna mambo mengi. Kaa kwa Yesu, watu wa Mungu. Kaa kwa Yesu. Sasa mimi nimetaka niseme vitabu hivi vya baba mchungaji hapa. Wale vijana wetu ambao walikuwa mwanzo wana hivi vitabu. Alafu wazee mnisaidie, kuna zile bahasha tulisema za maombi ya taifa. Hivi tulishatoa? Hatujatoa. Ni ibada ya kwanza tulitoa. Mambo yamenoga mpaka na tukitoka hapa tunaenda kwenye ibada ya kusifu na kuabudu jimbo pale Msasani. Ehe, kuna bahasha hizo za sadaka kwa ajili ya maombi ya taifa. Ufunuo huu ambao unapoombea taifa utashangaa miradi yako, shughuli zako zinafunguka, unapata nafasi, wanapanga, wanaopanga unakuta sera na mikakati yao inagusa maisha yako binafsi. Kwa hiyo chukua hiyo bahasha. Wakati unachukua hiyo bahasha, kitabu hiki baba mchungaji ameniambia kinauzwa 10,000. Tuna support huduma ya Mungu pia pale Mbezi Beach. Ukitunza vya wengine, Mungu atafungua na vya kwako. Kitabu hiki ni shilingi 10,000, lakini kitabu hiki ni 5,000 na kingine 5,000. Mnaweza mkanisaidia ukasema naomba banchi yote vitatu. Kwa hiyo ukitaka vitatu hapa 10,000 na 15,000, 20,000. 20,000 unaweza kuchukua. Ukifikia 20,000 ni nyingi, kama unayo umebana, subiri utakula itaisha mara moja. Alafu utasema ningejua, too late, chukua leo. Amen. Hey, sadaka sio lazima uje uweke kwenye kikapu. Hata kununua vitu hivi kwa ajili ya roho yako na nafsi yako ni kitu cha muhimu sana. Kitu cha muhimu sana. 20,000, 20,000, 20,000. Unaweza kuchukua vyote vitatu au kimoja au viwili. Hichi chenye ufunguo ndio 10,000, chenye ufunguo hapa mbele 10,000. Kama unataka kurusha kwa Tigo Pesa ndio, na namba ipo. Huyu anayekuletea kitabu ukitazama pale utaona kuna namba ya simu, unaweza kurusha. Wale ambao hela zao wanaziweka kwenye simu. Juzi hapa Tigo Pesa iligoma, ilikuwa hali mbaya kweli kwa watu wengi. Lakini leo inafanya kazi. Na ukituma nafikiri mpaka leo hawakukati chochote. Mimi ni mdau wa Tigo Pesa. Hawakudai chochote. Wala vati hamna. Kwa hiyo unaweza kumtumia mchungaji. Hamna vati wala hamna ya kutolea. Utaleta? Mama anataka ataleta mama Swai. Andika jina kwa jeni.
Jeni, andika jina la Mama Swai, mimi namdhamini. Wanakwaya mnataka kuchukua vitabu? Wanakwaya wanataka kuchukua vitabu afu wanataka mchungaji awadhamini, sio awalipie. Awadhamini. Wanakwaya mpo? Mnataka kuchukua vitabu ni wadhamini. Leo hamna hela. Sasa kuchukuliwa udhaminiwe, uchukui. Hela utoi. Where are you? Here here. Wapo eh? Ah, kwaya kuu ndio. Na Jeni ndio utaleta hizo hela. Wewe unawamudu kwaya kuu. Asante sana. Asante sana. Na ili somo la Roho Mtakatifu ambalo mchungaji alikuwa anafundisha, mimi nimeanza kuandika kitabu cha Roho Mtakatifu. Mchungaji anazungumza ni vitu kama, ingekuwa nicho kitabu ni part 2. Kwa hiyo ukitaka uendelee kujenga msingi, sio mbaya ukichukua part 1. Kuna watu hawajasoma kitabu nilichoandika cha Roho Mtakatifu part 1. Aha, nafikiri kuna mtu watu wa Mungu wametaka kitabu hawajamfikia. Sawa. Hicho cha Roho Mtakatifu kiko. Cha Roho Mtakatifu kiko hapa. Kiko hapa. Kwa hiyo nikuonyeshe, labda hujawahi kukiona hiki kitabu, wale ambao hawajawahi kukisoma hichi kitabu. Na fedha zote za vitabu vya mchungaji Mbiso, niombe au mnaokusanya fedha na taarifa hizo, ila naomba usilipe mpaka mwisho wa mwezi. Sio mpaka mwisho wa mwezi. Juma angalau wiki hii, kizidi sana basi wiki ijayo. Mimi ndio nimewadhamini. Kuna mtu anaweza akalipa mwakani. Na usitupe 1000 moja. Tayari eh? Jumapili ijayo, sawa. Kama amesema Jeni basi. Amen, watu wa Mungu. Basi kuna zile bahasha, asante. Kuna zile bahasha za shukrani ya maombi ya taifa. Kuna ambaye hajapata bahasha za shukrani ya maombi ya taifa? Wawili, mmoja hapo. Aha, mmoja tu hajapata, baba hapa kwenye kwaya kuu. Maombi ya taifa, na nimetamani tupeleke hiyo sadaka watu wote. Maombi ya taifa. Maombi ya taifa. Maombi ya taifa. Ndani yake humo kuna watoto wako, kuna wazazi wako, kuna ndugu zako. Maombi ya taifa, kuna biashara yako. Ndani ya maombi ya taifa kuna vitu vingi sana. Vingi sana. Maombi ya taifa. Tukiwa tumepata hizo bahasha za maombi ya taifa na ulichokuwa unahitaji umepata, basi tusimame. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tuombe. Hebu sema neno kwa ajili ya taifa, mwambie Mungu asante kwa kunipa neema ya kuomba, na pale ambapo sijaomba sawa sawa, ninaomba Bwana unipokee kwa rehema na tuone ukurasa mpya. Asante Bwana Yesu kwa kuwa penye shukrani kuna vifungo vinafunguliwa, penye shukrani Bwana tunapata zaidi ya kile tulichokiomba. Kwenye shukrani Bwana, wewe ndio uliagiza tushukuru katika kila jambo Bwana, maana yake unatukuzwa na kujitwalia utukufu Bwana, na shukrani tunajua zinatufanya tuingie kwenye malango yako. Ninakushukuru Bwana kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru kwa ajili ya nchi Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya taifa letu, ninakushukuru kwa ajili ya Tanzania. Ninakushukuru Bwana, umetutendea kwa huruma na rehema, hata ambapo ulituonyesha ya kufanya hatukufanya sawasawa, bado rehema zako zimekuwa nyingi zisizochunguzika. Bwana asante, mfalme mwema, hata nyakati ngumu za maombolezo, nyakati ngumu za kutwaliwa kwa aliyekuwa rais wa kipindi kile cha tano, Bwana tumekuona Bwana, wakati watu walikuwa wanajiuliza mambo mengi, lakini tumekuona ukitutetea.
E Bwana, yamkini watu walipatwa na taharuki, tumekuona ukitutetea. Mazingira ya kiafya, watu walipata mashaka juu ya korona na mambo yote, bado tumekuona ukitutetea. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Asante Yesu Kristo, hata kwa ajili ya rais uliyemweka madarakani. E Bwana, kwa mujibu wa katiba tunamkabidhi mikononi mwako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kupata